Unajua bana, mimi huwa nashangaa na kujiuliza kitu kimoja hivi.
Mm.
Hivi hawa wanawake zetu hawa ambao tunaoa hawa. Yani unajua ndani ya nyumba, yani huwezi kuwa unaishi na mwanamke unamwelekeza kitu kimoja tu kwamba bana ungefanya hivi, ungefanya hivi. Lakini mwanamke anakuwa ni mbishi sana yani wakati mwingine anatamani kama yeye ndo angekuwa mwanaume, yani yeye ndo angekuwa amekuoa wewe sasa. Umeshaelewa?
Nimeelewa.
Hivi nyinyi wanawake, kwani hauwezi kuishi na mume wako ukawa unamuelewa kwa kuongea hivi hivi, sio mpaka kupige, na maana unashindwa kuenjoy eh? Yaani unashindwa kuenjoy kabisa. Yaani wewe unataka kwamba yani mume wako akukwambia kitu mpaka kuzabe, akupige ngumi, akupige makofi, ndo wewe unaelewa. Mbona kuna wanawake wengine wanatamani hata angepata mume ambaye angekuwa anamwambia kwa maneno anaelewa, yani anaelewa hivi hivi, yani bila kuadhibiwa, bila kupigwa. Sasa wewe inaonekana yani huwezi kuambiwa kitu sawa na ukakifanya hivi hivi. Yani wewe unataka mpaka mume wako akuadhibu. Mwanamke au maisha ya kizamani, sawa?
Mpaka ashushiwe ngumi kidogo.
Au maisha ya kizamani, sawa? Wewe elewa, usio mzito. Umeshaelewa? Usio mzito kuelewa. Mume wako maskini ya Mungu hajaumbiwa hivyo. Umeona? Ni mtu ambaye anapenda amani. Sawa? Anapenda kwamba mke wangu siwezi kumpiga, sawa, ni mtu mzima. Umeona? Sasa mume wako anakuambia hivi, wewe unaanza kubishana, unasema kama nataka nipige basi, nipige kama unaweza kunipiga. Sasa mume wako akikupiga ngumi moja, utafurukuta wewe? Si utakaa? Sawa? Na wakati mwingine atakupiga sehemu ambayo haikutakiwa kupigwa. Ukiingia mitaani wenzako watakushangaa kwamba bwana, sasa wewe hiyo sura na hiyo midomo imevimba hiyo kwa nini?
Kabisa.
Ah, unasema mume wangu alinipiga.
Alinipiga.
Wataanza kushangaa kwamba ina maana bado kuna wanaume wanapigaga wake zao.
Hawapo saizi, mambo ya zamani sana.
Mimi nadhani kwamba mwanamke ambaye ana ufahamu na kuelewa kwamba mimi ni mume wa mtu na hapa nimefanya hichi kitu mume wangu hajakipenda. Ukiambiwa kitu kubali. Sawa?
Uwe mwepesi kushuka.
Ndio, kwa mwepesi kushuka. Sio mpaka upigwe, uburuzwe, ndo kila mtu ajue tu kwamba fulani alimpiga mke wake jana. Au maisha ya kizamani. Sawa? Au ni maisha ya kizamani. Sawa? Wanawake muwe waelewa jamani. Msiwe hivyo mnavyokuwa. Sawa? Alafu hayo makundi makundi mnaoongea nayo haya yanawapoteza. Sawa? Unakuta una lenzako lenyewe linakuhadisia kwamba mimi mume wangu bwana mimi sijui ni vipi, yani mimi huwa tunagombana. Mimi siangalia kwamba huyu ni mume wangu, sijui nini, mimi huwa tunagombana.
Ni mwongo au ni waongo tu. Kuwapoteza wenzao.
Anakupoteza. Ni mpole huyo kwa mume wake. Akiambia anatii huyo. Sio kama hivyo anavyokuambia alafu wewe unayabeba hivyo unaenda kwa mume wako nayo haya.
Haipendezi.
Haipendezi. Sawa. Utaharibiwa bure shepu yako, sura yako, tulia kwenye ndoa. Fuata yale mume wako anakuambia, ni mpole, anajua utaratibu kwamba wewe ni mke wake, hawezi kuwa anakupiga piga. Mtu mkubwa unapigweje?
Haipendezi.
Sawa, mtu mkubwa unaanzaje kupigwa? Mtu mkubwa anaelewa. Sawa. Akiambiwa anaelewa kistaarabu, kweli mume wangu nimekosea, naomba unisamehe. Sasa mume wako naye sio sikio lake linaweza likawa zito akawa asikia anaendelea tu kubwata, kupiga, hapana. Sawa. Anaelewa kabisa mke wangu amejielewa, anajitambua. Ameomba msamaha juu ya hili alilokosea, ndio anakusamehe. Umeona? Lakini na sisi pia wanaume tusio sisi kweli ni vichwa Mungu katuweka. Lakini na sisi tusijiinue pale tutakapokosea, basi unaona mimi kwa sababu ni mwanaume basi unafanya tu vile unavyo. Hapana. Sawa. Mke wake akikwambia mume wangu sijakipenda kitu fulani, elewa. Sawa. Sio kwamba wewe umekuwa kichwa tu basi ukifanya lolote ionekane tu wewe kwako sawa, hapana. Maisha ya ndoa hayaendi hivyo.
Uhakika, uhakika mwana mdogo.
Maisha ya ndoa hayaendi hivyo.
Uhakika.
Elewa mwanangu, sawa.
Ameshaelewa, ameshaelewa.
Mmesha acheni ugumu huo nyinyi. Acheni mambo yenu ya ajabu nyinyi. Hala, wewe bwana wewe.